Bismillahi rrahmani rrahim. Bismillahi kalimatul mu'tasimin wa maqalatul mutaharrizin. Wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghyi dhalimin. Wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin. Thumma as-salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid: a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim. Laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan liyaquma an-nasu bil qist wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u lin-nas wa liya'lama Allahu man yansuruhu wa rusulahu man yansuruhu wa rusulahu bil ghaib inna Allaha qawiyyun aziz. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu mashekhe wote mliohudhuria katika hadhara hii, wazee, vijana, wanafunzi na wakina mama vile vile mliokuwepo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nawapeni pongezi nyingi kwa maulidi hii adhimu, maulid ya imam wa zama hizi, al-Imamu al-Mahdi, kiongozi wa umma na ambaye ni katika kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika tarehe hii ya katikati ya mwezi wa Shaabani, mwezi wa Bwana Mtume, umma wa Kiislamu unashuhudia tukio la kihistoria, tukio ambalo linaambatana na mustakbali wa mafanikio ya umma. Umma wa Kiislamu haupaswi kupitwa hivi hivi na tukio hili, na hasa ikiwa vitabu vya Waislamu vimejaa maelezo mengi kuhusu bwana huyu mtukufu. Mustakbali wa Waislamu na mwisho wa dunia na faraja inayotarajiwa ambayo walimwengu wote kwa ideolojia zao, kwa nadharia zao, kwa imani zao wamejenga matumaini ya mustakbali mzuri. Ilikuwa haifai kwa Waislamu kuwa wasiitambue siku hii. Kwa ni siku adhimu, siku ambayo katika vitabu vya Waislamu pamepokelewa hadithi inayosema la tadhhabu au la tanqadhi dunya hatta yamlika al-araba rajulun min ahli baiti yuwati ismuhu ismi. Hadithi hii iliyotolewa na Ahmad na Tirmidhi na Abu Daud na wengine inasema kwamba zama hazitokoma zikaisha ili kufika kiyama mpaka amiliki na kuwatawala Waarabu katika zama hizo wanazungumza, rajulun min ahli baiti, mtu katika watu wa nyumba yangu, jina lake ni kama jina langu. Kwa hivyo leo ni siku ya Idi, ni siku ya furaha, na ndiyo maana mnaona mandhari ya furaha. Leo ni siku ya kupendeza, ndio maana tunaona kila aliyekuja hapa amependeza. Leo ni siku ya uturi, ni siku ya furaha, lakini ni siku ya kumtangaza pia, hasa tukizingatia kwamba dunia nzima inatangaza watu wake na kutangaza fikra zao. Ni wajibu wetu Kutumia fursa hii kutangaza yale mazuri tunayoyaamini kuhusu bwana huyu aliyezaliwa siku kama hii ya leo. Sasa fikra za maisha ya mwanadamu kuishia mahala pazuri, hatima kuwa nzuri, sio fikra za Waislamu peke yao. Kule kuamini kwamba hatimaye mwanadamu atakwenda aishie, akomee katika maisha mazuri, haya yote anayopigania na kupambana nayo na kero zote za dunia zitaondoka. Hii ni fikra ya ndugu zetu wa Kikristo kwamba akija Nabii Isa mambo yatakuwa masha Allah maridhawa, yatakuwa mazuri, uadilifu utasimama, haki itatendeka. Na sisi Waislamu tunaamini hivyo hivyo kwamba Nabii Isa atarudi. Ni fikra za Mayahudi kwamba hatima yao itakuwa nzuri, na Agano la Kale lina bashiri kwamba watakuwa na utawala wao, japo wao hawaamini Agano la Kale wala hawamwamini Isa alayhi salam. Fikra za Karl Marx ambaye tumemsoma sisi katika kueneza na kutangaza ukomunisti. Mmesoma katika shule zetu, shule za msingi, kwamba mwanadamu kijamii alipitia katika hatua ya ujima, maisha ya awali yale, wakiwinda na kuokota matunda, lakini walikuwa wakigawana sawa kwa sawa, wakila wote bila ubaguzi, mpaka ikafikia hatua ya kugawana majukumu. Kukawa kuna wale ambao ni wakulima na wengine ni wafugaji. Mwanadamu akaendelea kukua katika hali kama hiyo, kutoka katika uwindaji na kukusanya matunda, lakini walikuwa wakigawana, wakishakamata mnyama watagawana. Kazungumzia ujima, akazungumzia utumwa, hatua ya pili. Mmesoma, hata vijana wetu wanasoma wadogo. Kisha mkajifunza kuhusu ukabaila, ardhi, ikawa kuna watu wachache wanamiliki ardhi na kutumikisha wengi, wakawanyonya. Karl Marx akazungumza hii ni hatua ya tatu, na akaikemea kwamba si hatua sahihi, haina uadilifu, haina usawa. Akaizungumza hatua ya nne ambayo ni ubepari, kuwepo na wafanyakazi na wenye kumiliki viwanda, na wafanyakazi wakawa wananyanyaswa na wamiliki wa viwanda, na ikawa uzalishaji ni mkubwa, lakini kile wanachorejeshewa kupewa ni kidogo. Na yeye akaamini nadharia inaitwa nadharia tusirai, conflict theory, nadharia ya mapambano, kwamba lazima hawa tabaka la wafanyakazi lifanye fujo, lipambane ili liweze kuleta usawa. Na nchi zetu zilijaribu kutekeleza baadhi ya nadharia hizi kwa kutarajia kwamba hatimaye watapata pepo ya dunia. Harakati nyingi za ukombozi Afrika zilitekwa na mawazo ya Karl Marx, kina Kwame Nkrumah, kina Mwalimu Nyerere na wengine tunawafahamu, mawazo yao yalikuwa ni ya kikomunisti. Kina Jamal Abdel Nasser wa Misri, kina Hafidh al-Assad wa Syria na vile vile kule Iraq, walibeba vile vile mawazo ya kikomunisti, kuamini kwamba yataleta ukombozi, yataleta hiyo pepo iliyoahidiwa na Karl Marx. Hatua ya tano aliyoiamini yeye ni kwamba tutaishia katika ukomunisti. Ukomunisti ni usawa wa kijamii, hakuna dhulma baina ya wazalishaji na wenye kumiliki shughuli za uzalishaji. Dunia ikagawanyika mapande mawili, pakawepo na vita baridi, vita ambavyo viliua watu milioni 60 duniani.
Milioni 60 walikufa. Vimeitwa vita baridi kwa sababu ni vita vya kiideolojia baina ya fikra mbili. Lakini waliokuwa wakipigana ni kina nani? Ni kina Jonas Savimbi kule Angola na serikali. Sisi ndo tulipiganishwa, wale wababe walikaa kwenye viti vyao wakizunguka wakitupa silaha tupigane, ili tukipigana utakaposhinda uwe upande wake. Na tulizungumza mahali jana tukadokeza kwamba nchi kama Ujerumani ikagawanyika mashariki na magharibi. Kwa wale vijana wa umri wangu wanaelewa hilo, wa wale ambao ni chini ya umri wangu hawajui habari ya ukuta wa Berlin, ukuta uliojengwa ndani ya nchi moja kutenganisha upande unaoamini mawazo ya Karl Marx na upande unaoamini ubepari. Ukuta wenye urefu wa kilomita 45.3, mita zaidi ya 3, unatenganisha nchi na nchi. Kwa bahati mbaya sana, mawazo ya kikomunisti yameonekana kwamba yanafeli, na vile vile fikra za Karl Marx kwamba ubepari utakufa wenyewe tu, kwa sababu dhulma ikiendelea, watu wakiibuka dhidi ya dhulma utakufa. Hauelekei kufa wala haujawa mahututi kwa mtazamo wa baadhi, ili mradi kilichoonekana ni kufeli kwa ukomunisti, kwa sababu watu walikuwa wakikimbia Ujerumani ya Mashariki kukimbilia Ujerumani ya Magharibi ambapo kuna nafuu ya maisha. Na watu wa Ujerumani Magharibi, askari walikuwa wamekaa upande wao wa pili na silaha kumpiga kila atakayeruka ukuta. Watu zaidi ya milioni zaidi ya 200 waliuawa na milioni 2 takriban walifanikiwa kuruka na kuhamia bila kupigwa. Wanahamia wapi? Ujerumani ya Magharibi yenye mfumo wa kibepari. Tumesema mahala jana kwamba hata kule Korea Kaskazini na Korea Kusini, Korea Kaskazini bado wana mawazo ya Karl Marx, hali yao ya kimaisha si nzuri, wanatoroka kwenda Korea Kusini kwa sababu wanakimbilia maisha. Katika hali kama hii ya mawazo ya kwamba tutafikia hatua ya tano ya maisha mazuri ambayo yana usawa, ukikaa chini ukasikiliza utaona ni nadharia nzuri sana ya kujenga, na inaonyesha kwamba huduma muhimu kama afya sio za kuuzwa, huduma muhimu kama elimu sio za kuuzwa, huduma kama vile ulinzi sio ya kumilikiwa na mtu binafsi. Tukaishi vita baina ya utaifishaji na ubinafsishaji. Na sisi kama Watanzania, ile ndoto iliyoasisiwa na muasisi kama anavyoitwa wa nchi yetu ikafa. Yale mazungumzo na zile nyimbo tulizoziimba za kudumu fikra za mwenyekiti, hakuna ambaye anadumisha tena fikra hizo, kwa sababu tumetoka katika utaifishaji, tuko katika ubinafsishaji. Mali kuwa ni ya taifa, labda vimebaki vitu kama ardhi, bado inatawaliwa na sheria za kikomunisti kwamba ni mali ya umma inayosimamiwa na dola. Kwa hivyo kila mmoja ananadi, wenye dini wananadi kwamba hatimaye patakuwa na maisha mazuri. Lakini maisha mazuri yanajengwa na nini? Hayajengwi na kusema tu, yanajengwa na mtazamo sahihi. Ikiwa utaahidi lakini huna misingi sahihi ya kimtazamo itakayoleta maisha mazuri, tusitarajie kwamba binadamu wataondoka hapa duniani wakiwa na maisha mazuri. Lakini tuelewe kwamba maisha mazuri ya wanadamu ni jambo la kupiganiwa, sio jambo la kuja lenyewe.
Sasa aya tuliyoisoma katika Surat Al-Hadid aya 25 inasema hivi: laqad arsalna rusulana bilbayinat. Mungu anasema kwa hakika tumewatuma mitume wetu na ubainifu. Wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana, lakini tukawashushia pamoja nao kitabu, Taurati, Injili na vingine. Wal mizana, na kipimo na mizani. Kwa nini? Liyaquma nnasu bilqist. Tupigie mstari maneno hayo, liyaquma nnasu bilqist, ili watu waweze kusimamisha uadilifu. Kwa hivyo uadilifu unasimamishwa, na uadilifu ndio msingi wa kupata hayo maisha ya kijamii mazuri. Vingine vyote vingine vitasaidia, lakini msingi ni uadilifu, na lazima tuutafute, lazima tuupiganie. Tunaposubiri faraj ya al-Imamu al-Mahdi, hatusubiri kwa kukunja mikono, bali kwa kuiendea. Na ndiyo maana aya hii iko katika Suratul Hadidi, sura ya chuma, na aya hii ndiyo iliyotaja al-Hadid, wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u linnas, kwamba katika chuma kuna ba'sun shadid, ni silaha ya kupigania kusimamisha uadilifu. Kwa hiyo uadilifu unapiganiwa, hauji hivi hivi. Namna bora ya kumsubiri al-Imamu al-Mahdi ni kuandaa mazingira ya yeye kuja. Hadithi zinazomtaja Imam Mahdi zinataja kusimamisha uadilifu, kwamba atakuja ajaze ardhi qistan wa adlan baada ma muliat dhulman wa jawra. Atakuja kusimamisha uadilifu baada ya ardhi hii kujaa dhulma na jeuri. Kwa hivyo slogan yake, bendera yake, kauli mbiu yake ni nini? Uadilifu. Na anahitajia wapiganaji, anahitajia wafuasi, anahitajia askari. Ndiyo kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anahitajia jeshi, jeshi lililovaa vazi la uadilifu. Na katika ulimwengu tunaoishi kuna walioamini kwamba hapa tulipofikia kwa lugha yetu ya Kiislamu ndiyo akhiru zamani ya mwanadamu. Tumewahi kusema mara nyingi kwamba mfumo unaotutawala duniani wa kibepari, wa kiliberali, tunaonyeshwa kwamba ndio utakaoleta qistan wa adla. Uhakika ndio utakaoleta usawa, sio uadilifu. Nataka tuelewane vizuri. Kwa hivyo katika vitabu vilivyoandikwa vikasomwa sana ni kile kitabu tumekitaja mara nyingi, Nihayatu Tarikh wal Insanul Akhiri, mwisho wa historia na mwanadamu wa mwisho. Bwana huyu anaita Samuel Huntington na Francis Fukuyama ameandika kitabu hiki kutangaza uliberali kwamba ndio mfumo bora utakaoleta maisha mazuri kwa wanadamu na kwamba hakuna tena mfumo mwingine utakaoibuka. Na aliandika kitabu mwaka 1992 Francis Fukuyama, na aliandika baada ya kuisha vita baridi, akiamini kwamba kama ukomunisti umekwisha, maana yake kilichobaki ni nini? Ni uliberali, ubepari. Sasa vijana, nini maana uliberali? Nini maana ubepari? Maana yake ni huu uhuru tunaopewa katika siasa, katika uchumi, katika maisha ya kijamii, kwamba mwanadamu anapopewa uhuru katika maisha yake, kwenye siasa yake, kwenye uchumi wake, basi pale ndiyo kilele cha maisha mazuri cha mwanadamu. Kwa uliberali ni uhuru. Ndio maana leo tuna demokrasia ya vyama vingi, ndio maana leo tuna soko huria, unaweza ukauza chochote kwa bei yoyote, soko ndio litakaloamua. Jamaa, kuna mfumo mzuri zaidi ya huo wa kuleta maisha mwanadamu yawe mazuri? Tunaambiwa hakuna. Hicho ndio kilele. Kwa hiyo akasema hiyo ndio mwisho wa maisha ya mwanadamu katika historia yake ya kubuni nadharia zitakazoendesha maisha ya kijamii. Na mimi binafsi nadhani ilikuwa ni mwisho wa kufikiria wa Francis Fukuyama, haukuwa ni mwisho wa historia. Ilikuwa ni ukomo wake wa kufikiria, kuamini kwamba uliberali maanake uhuru utaleta neema kwa wanadamu wote na kufanya maisha yawe mazuri. Tunasema sisi kwamba uadilifu ndio unaweza kuleta maisha mazuri. Na hapa nataka tuelewane. Tumeona Ukristo unatarajia hatima ya maisha ya mwanadamu mazuri. Ukomunisti una mpango wa maisha mazuri ya mwanadamu. Uyahudi unazungumzia mustakbali wao mzuri. Na sisi Waislamu tunaamini sote kwa ijmaa ya umma kwamba Imam Mahdi atakuja katika akhir az-zaman na maisha yatakuwa mazuri. Ndio mkasema hoja zikiwekwa mezani ni vigezo gani vitakavyotumika kuleta hayo maisha mazuri? Hiyo ndio hoja ya msingi. La hata Mpare anaweza kusema vile vile, Mchaga anaweza kusema vile vile, na hanyimwi kusema, lakini ana misingi gani ambayo anaipigania, anaamini kwamba ni madhubuti na ni imara kuleta hayo maisha mazuri? Hiyo ndiyo hoja. Hii ni bidhaa ambayo lazima Waislamu waiuze duniani, dunia ielewe. Sasa ukitizama katika historia, hawa maliberali hawa tunaowazungumzia, ambao dunia sasa hivi ni dunia ya kibepari ya kiliberali, hawakuishia katika uhuru tu, wamekwenda zaidi ya uhuru katika maisha kwa ujumla. Matokeo yake ni kwamba vile walivyopigania vinaleta maafa zaidi kuliko kuleta maisha mazuri. Tunapozungumza uadilifu, hatuzungumzi usawa, na mtagundua kwamba dunia tunayoishi sasa hivi ya kiliberali inazungumzia usawa, na kwamba usawa unaweza kuleta maisha mazuri. Ndio leo hii tumekwenda mbio katika usawa mpaka tunataka kuondoa zile identity zetu na vitambulisho vyetu kwa ujumla. Imam Ali anafahamika kusimamia uadilifu. Mitume wote safari yao kubwa ilikuwa ni kupeleka uadilifu katika jamii ya mwanadamu. Hatima yao khitamuhu miskun ni nani? Al-Imamu al-Mahdi atasimamia uadilifu. Neno uadilifu, ain dali na lam, adlun, lina maana pana sana, na mnasema sio kwa mubalagha kwamba haitoshi kuzungumza darasa moja, mbili, tatu, hata 10, kwa sababu katika aya hii tunafundishwa kwamba uadilifu unakwenda sambamba na kuwepo na mizani. Wa anzalna alkitaba ma'ahum alkitaba wal mizana. Kwa hivyo kwanza kuna reference, kuna marjiia. Nini alkitaba wal mizana? Kwa nini pawepo na kitabu na mizani? Hapo ndio kuna msingi wa kujenga uadilifu. Ikiwa fikra marjiia ni batil, uadilifu utakuwa batil, hautakuwa uadilifu, itakuwa ni lugha ya kisiasa. Kitabu chenyewe ni mizani. Kwa nini? Liyakuma nnasu bilqisti. Mitume wapo, lakini anzalna ma'humul kitaba wal mizana, tumewashushia pamoja nao kitabu, lakini pamoja na nini? Vipimo. Ukizungumzia mizani ambayo ndio uadilifu wenyewe, Kiarabu ukisema i'tadala aljawu adlun, i'tadala ni kule kuwa na uwiano baina ya pande mbili zikawa sawa, sio sawa? Kwa hiyo tunasema kwamba ndani ya uadilifu kuna usawa, lakini si kila usawa ni uadilifu. Kuna wakati uadilifu, usawa unakuwa ni dhulma, kama ambavyo tutaona ubepari, uliberali umefanya usawa wenye dhulma kubwa sana ambayo tunaishi mpaka sasa hivi, usawa wenye dhulma kubwa. Na wapeni mfano, unapotuambia soko huria, kisha ukamfungulia mtu aliyekuwa mahututi, aliyekuwa sadaruki, Kiswahili wanasema ICU, yuko sadaruki, ukamtoa ukampeleka katika ulingo apigane na mtu ambaye anatetea kombe, huo ni usawa? Ndio maana hata wale wanaopigana ndondi kuna uzani, sio eh? Hamwendi mkapigana tu, wewe una kilo 20 unaenda kupigana na mtu mwenye kilo 100. Inawezekana jamani? Inawezekana? Kilo 20 anaenda kupigana na mtu wa kilo 100, lazima pana uzani. Kwa hivyo ushindani unakuwa sawa ikiwa tutaangalia uzani. Ikiwa hatutizami uzani, usawa utakuwa nini? Ni dhulma. Kwa hivyo unaposema soko huria, ukampa mwenye uwezo na asiyekuwa na uwezo nafasi ya kushindana, atakayeshinda nani? Mwenye uwezo. Ndio maana leo hii viwanda vyetu vinakufa, kwa sababu mimi ninaletewa kitambaa kizuri kutoka nje, nitanunua cha viwanda vyetu? Ikiwa nitaletewa mimi jembe la kutoka China na jembe la Sido, nitanunua lipi? Tumewahi kusema hapa kwamba hili la Sido la kwetu kule kulibeba tu kabla hujafika shambani ushachoka, alafu litakuwa ghali zaidi kwa sababu mashine za kuzalisha za kizamani, umeme ni ghali, wenzenu wanatumia nuclear energy, wanazalisha vingi kwa bei rahisi, alafu tunaambiwa soko huria ni kushindana. Mnaweza kushindana? Je, usawa huu una uadilifu? Hauna uadilifu. Huu ndio usawa wa kiliberali, umeleta maafa makubwa sana duniani, ndio tunayoyaishi sasa hivi. Kila mmoja katika sisi hapa amevaa nguo za nje, vitambaa vya nje, japokuwa pamba pengine imezalishwa Mwanza ikaenda nje, iliporudi ikarudi ni shati. Sasa mtu anaweza kusema lakini hawa sasa, huyu anapigania tuvae shati za kizamani za viwanda vyetu, nani anazitaka? Hapana, tushazoea mpaka tumeona kwamba sasa haya ndiyo maisha, na ndiyo maana ubepari huu unaitwa ni ukoloni mambo leo, wanaita ni cosmetic colonialism, yaani ni ukoloni uliopambwa, unaopendeza, unaovutia. Tumewahi kuzungumza siku moja hapa, kuna kitu kinachoitwa FDI, Foreign Direct Investment. Wawekezaji wanakuja katika nchi zetu, tunawaita wanawekeza, kisha wakishawekeza tunaandika takwimu mwisho wa mwaka kwamba mwaka huu wawekezaji Tanzania waliingiza bilioni ngapi dola, lakini hatuandiki wamechukua ngapi, kwa sababu kuzileta zile nchambo cha kuchukua hawaja kutusaidia, lakini ndio lugha inayotumika. Kwa hivyo uadilifu unaopiganiwa katika Uislamu sio sawasawa na usawa unaotangazwa na uliberali. Hamjaenda sasa hivi kununua viatu, ukiuliza cha kike au cha kiume, maanake hata wewe mwenyewe unashuku cha kike au cha kiume, unaambia hii wanavaa mwanaume na mwanamke. Haujawahi kwenda kununua ukaambiwa? Na sisi tukizaliwa mwanamke kuvaa suruali ilikuwa ajabu. Sasa hivi kuna suruali za wanawake na suruali zinavaliwa, sio? Tunataka kuondoa zile tofauti na tutazoea.
Kwamba sasa kiatu chochote kinavaliwa, ikiwa tayari hereni tunavaa, bangili tunavaa, tunasuka na tunafanya vituko vyote. Tunakoelekea kule sasa ni kuondoa hiyo mipaka, hizo demarcation. Alafu ule usawa unaosema utakuwa usawa kweli. Huu usawa ndio uliotufanya kwamba mwanamke aseme na mimi naweza kuoa, kisha akaoa mwanamke mwenzake. Kwa tuko katika ulimwengu ambao unatusukuma katika usawa na kutangaza kwamba usawa ndio kuna mafanikio katika maisha. Na sisi nyumba zetu zimeharibika, na sisemi kwa ubaya, tayari wakina mama katika nyumba zetu wamevaa vazi la kibri, kwa sababu dunia imewatangazia kwamba wao wako sawa na wanaume. Unapofananisha vinavyotofautiana ni makosa, na hizi ni kaida ziko katika usuli kwamba vinavyotofautiana haviwezi kufananishwa vikapewa hukumu moja. Tumewahi kusema hapa, kwa wale ambao hawajawahi kusikia, narudia kwamba Uislamu unakutaka ukioa wake wawili uwe na uadilifu, sio? Uadilifu sio katika ndoa tu, katika maisha yote kwa ujumla, sio? Lakini ukiwa na nyumba moja ina mke na mtoto mmoja na nyumba nyingine ina mke na watoto 7, utatoa matumizi sawa? Ukitoa sawa umefanya dhulma. Unatakiwa ufanye uadilifu. Uadilifu ni kama hivyo unavyoona meno yako yalivyokuwa. Unaona hapa mbele kuna mawili pacha, eh? Unaona pembeni yake kuna moja lina shepu tofauti, eh? Jamani, si sawa? Hasa kwa yule ambaye hajapinda kama ya kwangu, sio? Ukisogea huku kidogo unayaona mengine yana shepu inafanana kulia na kushoto, sio? Hiyo inaitwa mizani. Huo ni uadilifu. Na mbingu na ardhi zote zimesimama bila adili, na sisi tunasimamisha uadilifu, maana yake tunakiweka kila kitu mahala pake. Imam Mahdi haleti jipya, anarejea katika alkitabi wal mizan ili aweze kusimamisha uadilifu. Ukikosea njia utauandama uadilifu, hutoupata, kwa sababu njia ya kuendea umekosa. Sasa uadilifu unaweza ukautekeleza katika maisha yako ya kila siku. Wewe Mungu kakuumba kiuadilifu, sio? Si unaona macho yalivyokaa kiadilifu? Si unaona masikio yalivyokaa kiadilifu? Umeona jingine liko juu, jingine chini. Uadilifu unatakiwa uwepo mpaka katika maabara zetu za leo ambazo zinatutengenezea vituko. Sasa wewe kula kiadilifu. Tunataka tuishi ndani ya uadilifu, ndio tuishi katika asri ya Imam. Tuanze kupractice uadilifu katika chakula. Ni kubalance, ni kuwa na mizani, sio? Ambaye hali kiadilifu anakula kupindukia au hataki kula. Utagundua kwamba neno adlun haliwezi kutenganishwa vile vile na alwasatia, ukati na kati. Wakana baina dhalika qawaman. Kwa hiyo Imam Mahdi anakuja baada ya ardhi kujaa dhulman wa jawra. Je, tupiganie dhulman na jawra ienee ili aje? Na je, hapa tulipofikia tunaishi katika neema? Lau tungejua dunia inapokwenda, tungefahamu kwamba mwanadamu kwa kukosa uadilifu anaishi katika hatari kubwa kuliko zama zozote alizowahi kuishi mwanadamu. Mwanadamu wa sasa, wa leo, tabani wa kesho atakuwa mbaya zaidi, na wa kesho kutwa atakuwa katika hali mbaya zaidi. Anaishi katika hali mbaya ya hatari kuliko mwanadamu yoyote aliyewahi kutangulia kuishi. Mfano mdogo tu ni mazingira.
Nyie vijana wa miaka 20 na mpaka 30 hamwezi mkaijua labda Arusha ya zamani ilikuwaje kwa hali ya hewa, na hatuzungumzi Arusha, dunia yote hali ni mbaya. Na si kwamba mwaka huu ni mbaya, mwakani itakuwa bora kidogo. Hapana, mwakani itakuwa mbaya zaidi, na mwaka unaofuata itakuwa mbaya zaidi. Mnajua kwa sababu gani? Kukosekana uadilifu baina ya needs na wants za binadamu, yaani haja za mwanadamu na yani mahitajio ya mwanadamu na matakwa ya mwanadamu. Mwanadamu ana vitu anavyovitaka na ana vitu anavyovihitajia. Vile anavyovitaka vimekuwa vingi kuliko anavyovihitajia, mpaka amefikia mahala anaharibu hii nyumba aliyopewa, hii dunia, kwa kutaka zaidi kuliko mahitaji. Kwa hivyo ameshindwa kufanya uadilifu. Tumesema hapa katika darasa zetu kwamba duniani kila mwaka panatupwa tani trilioni 1.3 za chakula zinapotea. Zinapotea tangu kuanza kuvuna mpaka katika eneo la kuuza mpaka mezani wakati wa kula. Na hizo tani trilioni 1.3 kwa takwimu za FAO, shirika la chakula duniani, ni sawa sana 17% ya chakula chote kinachozalishwa duniani, yani kinapotea tu. Uadilifu ungekuwepo ungepotea? Kwa kukosekana kubalance baina ya mahitajio ya watu, chakula kinapotea. Ramadhani lengo lake ni kuleta uadilifu, kubalance baina ya wenye njaa na wasiokuwa na njaa. Kwa hivyo ajabu itakuwa mkubwa ikiwa Ramadhani ni wakati wa matumizi zaidi kuliko wakati wa kupunguza matumizi. Ndio maana wauza vyakula pia wanaongeza bei za vyakula, kwa sababu tunachukua zaidi ya haja. Na tumesema hapa katika wale wanaohudhuria darasa yetu, kasema hivi, unapotupa ugali hautupi ugali peke yake. Yaani usidhani unapotupa ugali umetupa ugali peke yake. Utakuwa umetupa ugali na umetupa nguvu za mkulima. Sehemu ya nguvu za mkulima umezitupa, sio? Utakuwa umetupa muda wa kilimo mpaka watu wamevuna. Kubwa zaidi, utakuwa umetupa kitu kinachoitwa nishati. Yaani ukitupa ugali na umeme pia umetupa, na petroli umetupa, na gesi pia umeitupa, kwa sababu mpaka umeitwa kuwa ni ugali ulisongwa kwa kutumia umeme, mkaa au gesi, lakini ulisagwa ukawa unga kwa kutumia umeme. Na ndio maana Umoja wa Mataifa unasema hivi, 17% ya chakula chote kinachozalishwa ambacho hupotea, 17% ya chakula kinachopotea hupotea nao 38% ya nishati. Yaani hautupi ugali tu, na asilimia fulani ya umeme pia umetupa. Kwa hivyo ukifufuliwa siku ya Kiyama unaambiwa, bwana uliua. Ah, Mwenyezi Mungu, mimi sikuwahi kuua. Uliua kwa sababu ulipotupa ugali ulitupa umeme ambao dakika ya mwisho mtu alikuwa afanyiwe operation, lakini kwa sababu ya kukosekana na umeme akafa, na wewe ni miongoni mwa watu waliotupa umeme. Haya, una hoja gani? Uadilifu maana yake pana, inagusa maisha yetu yote. Najua kwamba tumekaa sana, lakini nilikuwa napenda kuhitimisha mazungumzo yetu kwa kuona hadithi mbili tatu kuhusu al-Imam al-Mahdi, na Waislamu wote wanapokea hadithi hizi. Katika hadithi ni hadithi an Ummi Salama radhiyallahu anha, mpokelewa katika vitabu vya ndugu zetu. Qalat, amesema Ummu Salama, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume akisema almahdiyu min itrati min wuldi Fatima, huyo Mahdi ni katika kizazi changu, katika watoto wa Fatima. Haya maneno yanaashiria nini? Ukiyasoma tu mwenyewe ukayasikiliza, Yanaashiria kwamba Mahdi alikuwa anajulikana hata baina ya masahaba, lakini Mtume anamwambia huyo Mahdi huyo ni katika kizazi changu, anatokana na Fatima. Albani ameisahihisha hadithi hii kwamba ni sahihi, na wengine kama Ibn Majah na Abu Dawud. Lakini miongoni mwa hadithi ya Abu Huraira, unasema basi hadithi ya Abu Huraira, naam, ya Abu Huraira, min babin alzimuhum ma alzamu bihi anfusahum. Hadithi hii inasema qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume amesema hivi, kaifa antum, itakuwaje hali yenu nyie, idha nazala ibnu Maryama fikum, atakaposhuka mwana wa Maryamu kati yenu, yani Isa alayhi salam, katika akhiru azamani. Wa imamukum minkum, lakini kiongozi wenu sio huyo Ibnu Maryam, atakuwa baina yenu. Hali yenu itakuwaje? Mtakuwa katika hali gani? Lakini hadithi zimepokelewa nyingi katika pande zote kwamba Imam Mahdi atakutana na Nabii Isa, na watu kwa kumjua Nabii Isa ni Nabiyullah, wakishamuona watamuandama, watamsonga songa mpaka utafikia wakati wa swala, watamwambia swali bina, tuswalishe, tuswalishe, kwa ile furaha kwamba huyu ndio Isa ibn Maryam tunayemsoma, tunayemjua, tuko naye katika akhir zamani hizi, swali bina, tuswalishe. Kisha Nabii Isa atawaambia imamukum minkum, imamu wenu ni katika nyie. Imam Mahdi atatangulia, atawasalisha. Katika hadithi an Jabir bin Abdullah al-Ansari qal sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul la tazalu ta'ifatun min ummati yuqatiluna ala al-haqqi dhahirina ila yaumi al-qiyama. Anasema Jabir kutoka kwa Mtume, hawatoacha kuendelea kundi katika umma wangu. La tazalu ta'ifatun min ummati, hawatoacha kuendelea kundi katika umma wangu, yuqatiluna ala alhaqi, wakipigania haki, dhahirina ila yaumi alqiyama, wenye kushinda mpaka siku ya Kiyama. Qal, akasema fayanzilu Isa ibn Maryam fayaqul, yaqul amiruhum. Hadithi inasema kisha atashuka Isa ibn Maryam, kisha kiongozi wa umma wangu atasema taal, njoo ewe Isa, salli bina, tusalishe. Fayaqul inna ba'dakum ala ba'dhin umaraun, hapana, nyie kwa nyie ndio kuna kiongozi, kuna viongozi. Kisha Isa atasema takrimat Allah hadhihi al-umma, hiyo ni kwa sababu ya heshima ya Mungu kwa umma huu. Tusome hadithi ya mwisho, au ikiwa kama mtu anataka kwenda zaidi katika hayo, tunaweza tukampa reference baadaye katika hadithi mbalimbali na katika aya zinazothibitisha vile vile kwamba ahlul kitabi watamuamini Isa, watamuamini na Imam Mahdi. Naona mimi nimalizie hapa kwa jambo dogo ambalo ni kanuni ya kawaida ya kimaisha, kwamba Imam Mahdi anakuja kuondosha dhulma, lakini anakuja kusimamisha uadilifu, na hakuna maana ya uadilifu kama hakuna dhulma. Na tumeelewana hapo. Kwa hivyo dhulma imekuwa na thamani ya kutambulika kwa sababu kuna uadilifu. Thamani inakusudia kitambulisho chake.
Kwamba na yenyewe inajulikana ina sifa gani. Uadilifu unatambulika kwa sababu kuna dhulma, na hii ni kanuni ya kawaida ya maisha. Na kuulizeni, je, uadilifu ukienea katika kila kitu, kuna maana tena ya dhulma? Hakuna maana tena ya dhulma, eh? Kuna thamani ya mtu mwenye uadilifu kwamba ana thamani sana. Utaipataje thamani wakati hakuna kilichopungua, hakuna ambacho kiko tofauti na wewe? Sio kama tunaelewana? Yaani kwa fikra ndogo tu ni kwamba tumewahi kusema mara nyingi hapa kwamba tu'rafu al-ashya'u biadadiha, vitu hujulikana kwa kinyume chake, sio? Kama hakuna kinyume chake, kile kitambulisho cha kitu kile inakuwa ni kigumu. Ndio hata mmoja katika mashehe zetu, Mungu amrehemu, akisema kwamba huwezi kujua kirefu kama hakuna kifupi. Kwa hivyo kirefu kinafahamika kwa sababu ya kifupi. Thamani ya mtu mwema ni kwa sababu kuna mtu mwovu. La, wote wakiwa wema, utawezaje kumuelewa mwovu? Ile thamani ya wema itakuwepo wapi? Thamani ya wema itakuwa hakuna, kila mtu ni mwema, sio? Sasa ikiwa uadilifu umeenea duniani kote, kuna sababu ya kuendelea na maisha? Maisha yanawezekana? Labda niwape mfano zaidi tumalizie. Ikiwa watu wote ni matajiri, ikiwa watu wote wana afya, yani hakuna maradhi, hakuna vile vitu ambavyo vinaitwa ni hasi, negative, nyinyi mnadhani maisha yatasimama? Maanake ukishasema hakuna maradhi, hakuna maskini, hakuna nini, unataka kuniambia nini? Unataka kuniambia kwamba hakuna udaktari? Hakuna tena haja ya udaktari, sio? Hakuna haja ya kwenda mbio kufanya kazi tena, sio? Kwa hiyo Mungu akisema anawasakhirisha baadhi yenu kwa baadhi ili kusimamisha maisha. Kama fikra imeeleweka, nataka kusema hivi kwamba kwa nini iwe ni akhiru zamani Imam Mahdi akija? Kwa sababu ikiwa uadilifu utatawala, maana ya dhulma itakuwa haipo, kitambulisho cha dhulma kitakuwa hakipo, maisha yatafikia kikomo chake. Ndiyo maana ikaitwa ni akhiru azamani. Nasalu Allah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.